Lakini leo tunavyozungumza hapa, tunataka kuzungumza kwamba wewe unajiegemeza kwenye maendeleo ya barabara, lakini hujali social development, maendeleo ya mtu. Wewe hujajali. Mtu akipata pressure afe, wewe hayo sio maendeleo, barabara imeshatengenezwa. Alafu punda ndio watapita kwenye hiyo barabara. Na jambo la tatu na la msingi, wafanye tafiti hata kwa upana ule ule tu ambao uko sasa hivi pale kwenye ile barabara. Kama sio reserve wanatafuta, upana ule ule tu ambao uko kwenye ile barabara, bado unaweza ukatoa leni mbili mbili pasina kuvuruga nyumba ya mtu yeyote. Kwani sayansi ya kuhesabu tambo hizi na yenyewe inatushinda. Sayansi ya kuhesabu tambo hizi. Kingine, mitaa ya zamani ipo dunia hii yote. Hata London kuna Old London. Hata Tanzania hapa hapa kuna mitaa hapa inaitwa Rudi Shinyanga. Hawaijui. Zanzibar kule ambako rais ametokea kule Zanzibar kule kuna mitaa ambayo hata gari mbili haziwezi kupishana. Kwani Zanzibar hawataki kupanua barabara? Watengeneze bypass. Kuna maeneo huko ni mashamba tu yanamilikiwa huko. Kuna maeneo huko ni mashamba yanamilikiwa huko ambayo compensation ni ndogo, watengeneze bypass, wasiumize hawa wajane na wastaafu ambao wamejaa kwenye hiyo barabara. Lakini jingine, wafanye tafiti. Rais ana vyombo, afanye tafiti, vilio vya wananchi vinakuwa vingi. Afanye tafiti, atume timu ambazo ni independent zifanye tafiti. Haya mambo tukiyaongea wanaanza kusema tuna modomo. Mzee Minazi ameishi kwenye hiyo barabara, mzee wetu maarufu kwenye nchi hii. Familia yake iko pale. Wanahitaji kama unaondoa nyumba yao pale, walipe stahiki. Mzee Guleta mstaafu wa serikali alipwe stahiki. Mzee Mroni mfanyakazi wa serikali, mfanyakazi na mfanyabiashara maarufu alipwe stahiki. Ndio sheria inachosema. Wakina mama wale wajane, wakina mama Girimbe walipwe stahiki. Sisi wa Adventista pale tunatoa sadaka, tunajenga kanisa, unakuwa kutubomolea vilio vya sadaka. Mama aliyetoa vihera vyake kwenye wakati mwingine alikuwa na 2000 akaja kujenga kanisa, unambomolea. Sio sahihi. Na kama kuna mipaka na mfuko wa fidia ulioanzishwa kwa sheria hii namba kifungu namba 173, na kwa sababu barabara hiyo tunaambiwa inajengwa kwa msaada wa World Bank, watueleze kama World Bank ilikuwa imepanga mazingira ya kuto kulipa watu pale, ili turidhike kwamba World Bank ndio imekuja kutubomolea nyumba pale.
Sasa mimi hapa kwa kweli nahangaika na watoto hapa, na watoto, mzee alifariki akaniacha na watoto 8 na wajukuu 4 na watunza mimi na wengine wako shule. Sasa nashindwa hata nitaenda wapi. Naomba mimi msaada wa serikali yetu, naomba mnisaidie.
Tesa watu na vizazi.
Mimi kwa kweli sitatoka hapa, sina sehemu ya kwenda. Mimi kama ni kuniulia hapa, wataniulia hapa. Sina namna ya kufanya. Sasa nifanyeje? Serikali yetu mimi naomba iangalie wajane. Mimi ni mjane, nina watoto hapa na wajukuu. Sasa nitawapeleka wapi ambao nawatunza mimi?
Sasa mimi nashangaa kama mzee Guleta, Sylvester Guleta, nashangaa sana kwa matendo yanayofanyika sasa hivi Tanzania. Rais wetu kwa kweli ni mtu anapenda watu. Tumekaa na marais wengi wanakuja wanatoka, wanakuja wanatoka, lakini haya nyumba tulikuwa nazo toka enzi hizo. Leo unakuja unasema tumefahamia TANROADS mwaka 1932. Hata hatujapata uhuru. Unajua wanatengeneza vitu feki. Hata ukimuuliza, mimi naomba rais wetu atume tume hii iangalie ule upana wa barabara ile ambayo inataka kutengenezwa pa ile. Juzi ndio TANROADS ametengeneza ile mitaro kwa gharama kubwa sana ile mitaro. TANROADS huyo huyo ametumia hela za wananchi nyingi sana pale. Hospitali hakuna madawa, shule watoto wanakaa chini, walimu hakuna mashuleni, alafu anakuja tena anasema anapanua barabara. Leo ukija Tarime utashangaa nchi hii.
Ili tuweze kukinga hawa mama ambao ni wajane huku na wazee ambao wengine waishafiwa na wanaume zao. Kwa mfano mzee Zakaria, yule mzee ana miaka 82. Yule mzee ile nyumba inapigwa anabaki na choo, chumba kimoja na choo kule nyuma. Ukute mzee Iranda alishakatwa mguu. Hizo nyumba apatia wake zake. Hao wake zake na wao wako hoi. Na yule mzee yuko hoi. Tena wanakuja kukata zile nyumba. Sasa yule mzee hiyo pressure ni kama itamuua tu. Maana hapa alipo alishakatiwa mguu ni juu ya goti. Sasa wanakuja kumaliza nyumba. Ina maana wanazidi kumalizia. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama busara ingelitumika basi. Sisi hatuna mamlaka sana, lakini tulikuwa tunaomba busara itumike ili iweze kunusuru wananchi wake. Maendeleo ni watu na watu ni majengo. Sio barabara ipite lakini majengo hamna.
Alafu pia kuna watu ambao wanafumisha uvumi kwamba hatutaki maendeleo. Sio kwamba hatutaki maendeleo. Maendeleo tunataka.